Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tunaelekea nchini Zambia kumulika miradi ya Umoja wa Mataifa ya kufanikisha huduma za usafi na kujisafi. Na kwa upande wa mashinani tunakwenda Kenya kumsikia mtoto aliyerejea shule baada ya kuwa nyumbani kwa miezi kadhaa kutokana na janga la corona. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 25 mwezi ni Januari mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN hii leo kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Leo tunakuletea mada kwa kina tukiangazia jinsi shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Zambia linavyojitahidi kusambaza huduma za maji na kujisafi kwa wakazi wa jimbo la Luapula na wakimbizi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema janga la korona au COVID-19 ni somo tosha la kukumbusha kwamba dunia haiwezi kumudu kupuuza hatari inazozifahamu. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa kimataifa wa mnepo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ulioandaliwa nchini Uholanzi na kufanyika mtandaoni kuanzia leo Januari 25, Bwana Guterres amesema mwaka huu umeanza kwa kumbusho la umuhimu wa kuwa na mnepo wa kukabili changamoto zinazoikabili dunia. Amesema changamoto ya tabia nchi ni hatari ambayo sote tunaitambua. Sayansi imeweka bayana kwamba tunakabiliwa na dharura ya mabadiliko ya tabia nchi. Tayari tunashuhudia matukio yasiyo ya kawaida ya mabadiliko ya hewa ambayo yanaathiri maisha na uwezo wa watu kuishi katika mabara yote, amesema katibu mkuu. Ameongeza kuwa hali hiyo haiwezi kupuuzwa tena, kwani kwa mujibu wa shirika la utabiri la hali ya hewa duniani WMO, kumekuwa na majanga zaidi ya 11,000 ambayo yametokana na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi na maji katika miaka 50 iliyopita na kuigharimu dunia takribani dola trilioni 3.6. Majanga hayo amesema pia yamekatili maisha ya watu zaidi ya 410,000 katika muongo mmoja uliopita, na wengi wao wakiwa ni kutoka katika nchi za kipato cha chini na kipato cha kati. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA ukanda wa Afrika Kusini na Mashariki imesema kimbunga Eloise kilichopiga Msumbiji kimesababisha watu 6 kufariki dunia, 12 wamejeruhiwa na 8,300 wamefurushwa makwao. OCHA kupitia mtandao wake wa Twitter imesema nyumba 8,800 zimeharibiwa au kufurika, madarasa 160 na vituo 26 vya afya zimesambaratishwa na ekari 142,000 za mimea zimefurika. Makadirio ya awali ya serikali ya Msumbiji yanaonyesha kwamba watu 176,000 wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na kimbunga hicho. Na kuna ishara ya kuibuka kwa soko la ajira kufuatia kusambaratishwa kwa sekta hiyo mwaka 2020 kwa sababu ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19, imesema ripoti ya shirika la kazi duniani ILO iliyotolewa hii leo. Makadirio ya nakala ya 7 ya kufuatilia mienendo ya ILO COVID-19 na dunia ya ajira inaashiria kwamba athari kubwa katika soko la ajira mwaka 2020. Takwimu za hivi majuzi zinaonyesha kwamba asilimia 8.8 ya saa za kufanya kazi zilipotezwa mwaka jana ikilinganishwa na robo ya nne ya mwaka 2019 ambayo ni sawa na ajira milioni 255 za saa kamilifu. Idadi hii ni takribani ya mara 4 zaidi ya idadi iliyopotezwa mwaka 2009 wakati wa janga la kiuchumi la dunia. Saa hizo zilizopotezwa ni kufuatia kupungua kwa saa anazofanya mtu kazi au upotezaji wa ajira usiotabirika ulioathiri watu milioni 114. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Assumpta Massoi kwa muhtasari huo wa habari, na baadaye kidogo tutaelekea mashinani nchini Kenya. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokuahidi, sasa ni mada kwa kina. Tunamulika utekelezaji wa lengo namba 6 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs linalotaka hatua zichukuliwe kuhakikisha kila mtu anapata maji safi na huduma za kujisafi bila kujali pale alipo. Na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Zambia limeonyesha njia kama anavyosimulia Flora Nducha katika mada kwa kina ya leo.
My name is Mainza Kawanu, and I'm a Zambian working with the UNICEF Zambia Communications team.
Sauti hiyo ya Mainza Kawanu, afisa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Zambia, akitukaribisha kuungana naye katika safari kwenye miradi mbalimbali ya kuboresha huduma za maji safi na kujisafi, yani WASH, ambayo shirika hilo linatekeleza katika jimbo la Luapula mpakani mwa Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
So on this trip, we're going to visit some of the work that UNICEF is doing, which is ongoing to help the refugees and the local Zambian community get access to water, hygiene, and sanitation. So come along with us.
Mainza anasema miradi hiyo ni kwa ajili ya wenyeji na wakimbizi kwa kuzingatia jimbo hilo liko mpakani mwa Zambia na DRC. Ni safari ya siku 2 kwa gari kutoka mji mkuu wa Zambia, Lusaka.
So come along with us.
Kituo cha kwanza ni makazi ya wakimbizi ya Mantapala kwenye shule ya Mantapala B iliyojengwa kwa matofali ya kuchoma. Hapa kazi ya ujenzi wa vyoo inaendelea na mwenyeji wetu ni Glora Nyamgean, afisa wa UNICEF ambaye anasema
Mantapala B School in Mantapala Refugee Settlement has 2,808 children.
Shule ya Mantapala B ina wanafunzi 2886. Kabla ya ujenzi wa mradi wa WASH, shule ilitumia kwa pamoja na wakazi bomba la maji na kituo cha afya.
Prior to the WASH interventions in the school, the school shared a water facility with the health care facility, as well as some blocks in the settlement.
Kwa upande wa vyoo, shule ilikuwa na mashimo matano tu ya choo kwa watoto wote, ikimaanisha watoto 500 wa kike kwa choo kimoja na watoto 700 wa kiume kwa choo kimoja.
In terms of sanitation, the school had only 5 latrine drop holes shared among these pupils, which meant that the pupil-to-toilet ratio in the school 500 girls single toilet, about 700 boys to a single toilet.
Hii ina maana kama wewe ni mwanafunzi katika shule hii ya Mantapala na unataka kusaka maji na wakati huo unataka kutumia choo, basi muda mwingi wa shule au muda mwingi wa masomo utapotea.
So if you were a child in Mantapala B School and you needed to fetch drinking water during school hours and have need for the toilet, it would mean a great loss of learning time.
UNICEF imeshajenga vyoo 15 na vingine 28 vipya vinaendelea kujengwa, ikimaanisha kwamba mradi wa WASH ukikamilika kutakuwepo na mazingira mazuri ya kusoma.
And that
Hii ina maana kwamba watoto wanapokuja shule, basi watakuwa wamekuja kufanya kile wanachopaswa kufanya, yaani kujifunza.
learn
UNICEF imebisha hodi pia kwenye kaya ambapo Gloria anasema kuwa shirika hilo linasaidia ujenzi wa zaidi ya vyoo 2,000 kwenye makazi ya Mantapala.
so that the population can hygiene behavior necessary for prevention of sanitation and water-related diseases, and to ensure that can stay healthy and productive.
Ili jamii ya hapa iweze kujifunza tabia za usafi na kujisafi ambazo ni muhimu kwa ajili ya usafi na kujikinga na magonjwa yanayoenezwa na ukosefu wa maji, na hivyo waweze kuwa wazalishaji wenye tija.
We're now in an area whose livelihood is
Safari inaendelea na Mainza anasema ametufikisha kijiji cha Kamwangila katika wilaya ya Chilenge jimboni Luapula. Wanakijiji wako shambani wakivuna mihogo na wengine wanavua samaki. Hapa watoto na wanawake wako kwenye kisima kipya cha maji kilichojengwa na UNICEF kikihudumia familia zaidi ya 50, ambapo Margaret Chisenga ni mkazi wa eneo hili.
Twalikwete amafya yengi sana ku mulandu wa kuchepelwa kwa menshi.
Tulikuwa na matatizo mengi sana hapa kwa sababu ya ukosefu wa maji.
Twaleenda incende ishitali sana pakuyatapa amenshi.
Tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutafuta maji, na hata ukifika kisimani watu walikuwa ni wengi mno.
Elo kabili ne cikwela ca bantu calefula, population ya bantu twalekwata ingi sana kulya uko twaletapwila amenshi.
Tunashukuru sana UNICEF kwa kutusogezea maji hapa karibu.
So tuletasha fye kuli ba UNICEF pakutupelako icishima mupepi pano.
Kutoka Kamwangila, Mainza anatusogeza hadi kijiji cha Nsamiwa chenye wakazi 720, lakini jimboni ni humu humu Luapula ambako UNICEF imetekeleza ahadi yake kwa kaya 102 za kijiji hiki, kama anavyoelezea Noala Skina, mwakilishi mkazi wa UNICEF nchini Zambia.
We visited with a delegation
Tulitembelewa hapa na wageni kutoka Ujerumani mwaka 2019 na tuligundua kuwa walishaanza kutekeleza mradi wa kijiji ya kujisafi, lakini walikuwa wanatumia kisima cha wazi cha kizamani. Tuligundua kuwa kinafanya kazi na kina maji safi, lakini si salama.
but they were still operating off old well, and we're actually standing on that well.
Tuliahidi uongozi kuwa tutarejea pindi tutakapokuwa tumekamilisha kisima kipya, na leo tumefika hapa na pale ndipo kuna kisima kipya.
And here where the bucket safe, fresh Water.
Kisima hicho ni salama na wakazi wanaonekana wakiteka maji safi na salama. Pamoja na uchimbaji wa visima, UNICEF imegawa miche 390,000 ya sabuni kwa wenyeji na wakimbizi kama sehemu ya mkakati dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19. Na hii ni sambamba na kuweka vituo vya kunawa mikono kwa maji safi na sabuni kwenye makazi ya kuwapokea wakimbizi. Ziara imekwisha na Mainza Kituaga kutoka wilaya ya Chilenge
We hope you've been inspired, that you've learned.
anasema natumai umehamasika na umejifunza kitu, na tutarajia kuonana na wewe punde.
Shukrani sana Flora Nducha kwa mada hiyo kwa kina. Sasa tuelekee mashinani, tuungane na mwanafunzi kutoka Kenya.
Jina langu ni Samuel Gift, nasomea St. Anne's Preparatory School, niko na miaka 9. St. Anne's iko Ruai Kona B. Sahii tukiendanga shule tunavaanga mask kwa sababu ya coronavirus disease na hatukaribianangi kama kitambo, na nasikia tofauti kwa venye hatukaribiani.
Naam, shukrani sana Samuel kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Na hivi karibuni tumefungua ukurasa wetu wa Twitter, tafadhali tufuate hapo, tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.